Na huwa na kawaida kulipuka. Kwa hiyo hawa jamaa wa askari wa Wajerumani walipofika kwenye milima ya Ipamba wakajipanga vizuri, lakini walistaajabu sana kuona kuna ngome kubwa, ukuta kwenda juu futi 12, upana wa kuta karibu mita 3 uliojengwa kwa mawe. Hii eneo kubwa kilomita 13 limezungukwa na mawe na ukuta wa mawe. Walistaajabu sana. Kwa hiyo walichokifanya wakajipanga vizuri hapa kwenye milima ya Ipamba, na vikosi vingine vikashushwa mbele yake, wakajipanga vizuri, wale juu wakielekezwa kurusha mabomu. Baada ya hawa mbele ni baada ya mlipuko wa kwanza, shambulio la kwanza, hawa mbele washambulie mfululizo kuwachanganya askari Mkwawa. Kwa hiyo ndivyo walivyofanya. Vikosi vya juu wakarusha mabomu yakaenda kutua ndani ya ngome ya Mkwawa. Yakaenda kutua sehemu ile ambayo Mkwawa alirundika mabaruti, yakalipuka mle ndani ya ngome ya Mkwawa mabaruti yale. Na ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 10. Tarehe 28 mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, kwa muda wa siku mbili tu ngome ya Mkwawa ilitekwa. Siku mbili, mapambano makali sana. Askari wa Mkwawa wengi walifariki. Wengi sana walifariki. Mkwawa mwenyewe alifanikiwa kutoroka. Maana askari wa Wajerumani walifanya mashambulio mfululizo na wengine wakipanda juu ya ngome ya Mkwawa na kutumbukia ndani. Mmoja hapo alikuwa anaitwa Eric Maas, komando wa Kijerumani. Eric Maas huyo Mkwawa alihakikisha anakufa naye, kwa sababu baada ya Mkwawa, baada ya Eric Maas na baada ya askari kuingia, walimkuta Mkwawa amesimama karibu na mlango, kwenye mlango wa nani ya sehemu yake. Basi Eric Maas kwa kujiamini alikuwa anakwenda kumkamata Mkwawa. Mkwawa akachukua gobele lake akampiga risasi huyo Eric Maas, komando wa Kijerumani. Sija yani alikwenda kwa dharau kubwa, alijiamini sana, kwenda tu. Basi Mkwawa baada ya kuona tayari amefanikiwa kumuua huyo na huku mashambulio yanaendelea kuwa mengi, akaruka fence akajificha hapa kwenye ngome yake, kwenye hapa Kalenga kwenye vichaka. Wakati ngome imeshatekwa, askari wa Mkwawa wengi walishafariki. Wachache sana walifanikiwa kukimbia, wengi walifariki. Mkwawa watu baada ya kuona bosi wao amesambaratishwa, walichokifanya askari, walichokifanya raia au wananchi wa Mkwawa, walipika vyakula na kuweka kwenye vichaka huko. Hawajui bosi wao amekimbilia wapi. Hawajui. Sasa ili asife njaa walipika vyakula, na kwa sababu hawajui yuko amekimbilia sehemu gani, walipika vyakula na kuweka ovyo ovyo tu kwenye vichaka. Waliweka ovyo ovyo kwenye vichaka ili Mkwawa anapohangaika huko na kule, basi akiona hii chakula aweze kula. Mkwawa alikaa hapa kwenye vichaka kwa siku kadhaa, akapata wazo akimbilie mbali, akakimbilia sehemu moja inaitwa Mlambalasi. Huko alikaa kwa muda wa miaka 4 akiendesha vita vya msituni, mpaka baadaye alipoamua sasa, alipoona kwamba sasa mwaka 1898 alipoona kwamba sasa hali ni mbaya, ni hatari, anaweza kukamatwa, na kukamatwa yeye aliona kama ni fedhea, aliona bora ajipige risasi afe. Lakini hata hivyo mazingira gani alifariki? Ni kwamba yeye alitengeneza mazingira ambayo hakutaka askari wake wajue kwamba yeye anataka kujipiga risasi au anataka kujua. Hakutaka askari wake wajue. Aliendelea kuwatia moyo kwamba hii vita tutashinda. Sasa alichokifanya kwanza, ni kuwaambia askari wake wachache sana waliobaki nao kule, nendeni mkajisalimishe. Wakajisalimisha, lakini lengo si kujisalimisha, lengo ni kwamba wanapojisalimisha wakifika kule wakipokelewa na hao na askari wa Wajerumani, wakishapokelewa usiku waweze kuiba vyakula alafu wafungashe na waondoke navyo. Kabla hawajaondoka navyo, usiku wa manane ule wafanye mauaji baadhi ya maafisa wachache waondoke nao, waondoke. Walifanya hivyo, wakaenda wakapokelewa kama mateka, kama watu walio